Billion.
Kikweli kwamba sijaiishi baba na mama. Kabla ya kuuza mitumba nilikuwa niko na baba yangu tunanunua mzigo.
1389, wherever you are. Fujo nyingine tena kutoka kwake Harmorapa. Of course, Harmorapa ametangaza ndoa kwa mara ya kwanza zaidi, achilia mbali zile ngendembwe nyingi ambazo alikuwa akizifanya miaka kadhaa iliyopita. This is the right time kwake Harmorapa kuweza kuingia katika mahusiano ya ndoa. Sijui, lakini ni kile ambacho kinatembea kwa social media kutokea kwake Harmorapa. Sema kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course hii ni HBTV. Yes, HB HAS BILLION. That's my name. Bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambayo itajitokeza ili uungane na mimi kwa kila infotainment ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Harmorapa kwa mara ya kwanza ameonesha nia kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa. Kuna watu wanakuambia kuwa siku zote kama huna kitu bwana, lazima uwe moja kati ya watu ambao wanakitamani, na ndo kitu ambacho Harmorapa pia kimemtokea baada ya kutangaza ndoa kati yake yeye pamoja na mpenzi wake mmoja hivi mkali kimtindo hivi, anajulikana kwa jina la Khadija, ambaye inasemekana amesafiri kutoka mkoani na kuja kwa ajili ya ndoa ya Harmorapa.
1389, wherever you are.
Watu wengi wameweza kubisha kile ambacho kimeweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii, wakasema Harmorapa ni mzee wa kiki. Harmorapa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitafuta kiki kwa nguvu. So baada ya Harmorapa kuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam na kuingia mkoani, mahali ambapo amepotelea kwa zaidi ya mwezi mmoja, na hii ilikuwa ni kutokana na kile alichokisema yeye baada ya kufanyiwa na moja kati ya exclusive interview kwa njia ya simu na moja kati ya chombo cha habari kutokea hapa kwetu Tanzania. Harmorapa akiwa kijijini kwake alisema kuwa ameamua kwenda nyumbani kwao kwa ajili moja tu ya kwenda kusalimia wazazi wake, then na kwenda kujipanga kwa ajili ya maisha yafuatayo, kipindi kingine ambapo atakuwa amerejea Dar es Salaam.
1389, wherever you are.
E bwana, sasa hivi tayari Harmorapa amerejea Dar es Salaam na amekuja na kiki mpya nyingine ambayo inasemekana, lakini kwa sababu hamna anayemwamini Harmorapa kwa hiki ambacho anakitangaza kwa sasa hivi ya kuwa Khadija anaenda kuwa mmoja kati ya warembo kutokea hapa kwetu Tanzania ambao anaingia kwenye ulimwengu wa ndoa na Harmorapa. Ukija kuangalia pia kutokana na kile ambacho Harmorapa ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na vile ambavyo vinatembea zaidi kwa social media, vinaonyesha uhalisia kuwa huenda ni kweli Harmorapa ameamua kuingia kwenye mahusiano halisi na Khadija. Sema comment yako naomba hapo chini utuambie, unafikiri ni kweli Harmorapa mzee wa kiki anaenda kumwoa Khadija, ama Khadija ameweza kupangwa na Harmorapa kwa ajili ya kufanya Harmorapa arudie kwa social media zaidi platform, kwa sababu tayari Harmorapa alikuwa anaanza kufifia kutoka kwenye game? Na kama haitoshi,
1389, wherever you are.
kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course HB HAS BILLION, that's my name. Bonyeza tu sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambayo inajitokeza na kuambia tena, utakuwa unapata kila information ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania, ukiwa nami HAS BILLION
Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Kabla ya kuuza mitumba nilikuwa niko na baba yangu tunanunua mzigo viwandani, hizi reject material.
Subscribe.
Katika sanaa role model wako ni nani?
Mimi nataka kuwa kama mimi, unajua. Kwanza akaja mwenyewe nyumbani, akaja kumuona mwanae. Sio kwamba hata ndio huwezi kusema kila kitu kiweke wazi na nini, lakini sometimes watu wanavyoona nini.
Umetisha.
Yeah.
Kuona kuna mambo umetoka.